Asante kwa sababu ya kuwa wewe ni Mungu wastahili sifa, heshima na utukufu. Asante kwa sababu ya kutukaribia wakati na nafasi ya siku ya leo, ili tukaje tukasikie yale yaliyo mawazo yako, na kuomba ya kwamba rehema yako ikaweze kutushukia kwa wakati huu, na tukayatende tu yale yaliyo mapenzi yako, na ikabidhi ibada hii mikononi mwako, na wabarikisha wote ambao watakaosikiliza, na naomba ya kwamba neno lako likawe ya kwamba ndilo litakalowapa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba utakaso wa makosa na dhambi, kwa sababu neno lako kitabu cha Isaia 59 mstari wa 2 linatuambia kwamba kile ambacho kinaweza kuzuilia uwepo wako kuwa pamoja na watu wako ni dhambi pekee. Na kwa hivyo Bwana wa mabwana, tunajua kupitia kitabu cha Yohana 3 mstari 16 neno lako linasema kwamba jinsi ulivyoupenda ulimwengu, ulimtoa mwanao wa pekee ili yeyote atakayeamini aweze kuwa kwamba hatapotea, lakini ataweza kurithi ufalme wa mbinguni. Neno lako kitabu Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8 linasema kwamba na yeyote atakayetubu dhambi zake, wewe ni mwenye haki na kumsamehe. Najua kwamba umetusamehe kwa sababu ulitupenda, ulimtoa mwanao ili ya kwamba tukaweze kuwa kwamba tutakuwa na haki mbele yako, na kuomba ya kwamba tukafanyike haki kwa sababu ya ibada ya siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema, na maana tumekuomba kwa jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Amen and amen. So Bwana uzima tubariki sana na tutende mema. Tunapoanza ibada ama tunapoanza kulisikia neno la Bwana, najua kwamba mahali uliko huko nyumbani na mahali uliko mahali popote ambako utatutazama kupitia mitandao siku ya leo, ninajua kwamba Bwana wa uzima ako pamoja na wewe na atakutenda mema. Nimekuja ili nikaweze kulishiriki neno la Bwana, na najua kwamba yeye aliye mwaminifu atanena nasi. Huwa anasema kwamba Mungu wetu huwa haneni bila sababu. Mungu wetu hawezi tu akasimama siku aseme ya kwamba ataongea na bila kile ambacho anataka kukinena. Na kwa hiyo tunajua kwamba sababu yeye ndiye neno na kwa sababu yeye ndiye uzima, kila wakati ako na sababu ya kutamani kuongea na watu wake. Kama vile tunajua kwamba mzazi hawezi kuwa na jambo ambalo anataka kunena na watoto wake akose kuwaunganisha navyo, hivyo ndivyo Bwana hawezi akatuleta kwa pamoja akiwa hana jambo ambalo analotaka sisi tukaweze kulisikia. Na kwa hivyo ningetaka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mithali, that is Proverbs, na ninataka tuende mlango wa 16, that is Proverbs chapter number 16, and we go to verse number 1 to verse number 3. Na ujumbe wangu siku ya leo nimeupa kichwa ya kwamba mipango yako itafaulu. Your plans will succeed. Mipango yako itafaulu. Na ikiwa umefungua nami katika hiki kitabu cha Mithali 16, nataka nisome kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba we can make our own plans, but the Lord gives the right answer. People may be pure in their own ways, in their own eyes, but the Lord examines their motives. Commit your actions to the Lord and your plans will succeed. I would like to use another version. Maybe I use Amplified, and we hear what the Bible says. The Bible says, the plans and reflections of the heart belong to man, but the wise answer of the tongue is from the Lord. All the ways of a man are clean and innocent in his own eyes, and he may see nothing wrong with his actions. But the Lord weighs and examines the motives and intents of the heart and knows the truth. Commit your works to the Lord, that is, submit and trust them to him, and your plans will succeed if you respond to his will and guidance. Praise the name of the living God. I'll start by saying this, that man does not succeed because of his wisdom, but man succeeds because God wants man to succeed. Praise the name of the living God. Man does not succeed because of how much he knows. Man does not succeed because of how much he has, but And that is why there is no one that succeeds because they are wise. And also, for every success, we have a God who makes us successful. Hakuna mtu ambaye huwa anafaulu kwa sababu yeye ako na hekima iliyo juu, lakini kwa kila nafasi huwa tunafaulu kwa sababu kunaye Mungu aliye nyuma yetu anayetusaidia ili tukaweze kuwa ya kwamba tutapata kufaulu. So as we live every day, we make plans on what to do and what we want to be. Plans on where we want to be and in future, and all this is good. Kila siku na kila wakati huwa mwanadamu anapanga vile ambavyo yeye mwenyewe anataka kuwa, kile ambacho anataka awe nacho, mahali anataka kuwa, na pengine mwishowe anataka kumalizia namna gani. Na haya yote ni mema. It is good to plan. Praise the name of the living God. But sometimes we find that whatever we wanted may not be what we have been intending, and we are not contented. Mara nyingi tukikwisha kupanga mipango mingi, mara nyingi wakati tunapokusanya mawazo yetu na kuyaweka katika kuratibisha pengine kwa makaratasi, wengine tukianza mwaka tuliweka mambo ambayo tuliita resolution. Hayo mambo ni mazuri, kufanya vile ni vizuri, kwa sababu ni vizuri kupanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi huwa tunapata ya kwamba yale pengine tulikuwa tumenuia kupata sio yale ambayo huwa tunapata katika njia, na matokeo inakuwa ya kwamba tunavunjika mioyo. Why? We become okay, knowingly or unknowingly, is because we know that plans do not succeed because a man wanted, but we become contented every time we know that the plans succeeded because God wanted. And if they did not succeed, ama kama hukupata kile ambacho ulichokuwa ukitamani, you become contented to know that it is not by your power, it is not by thy strength, but by the will of God. That is by the Spirit of God, man becomes that which he becomes. And that is why in the book of Romans chapter number 8 and verse number 28, I always say this is not a quote that we need only to quote, but we need to live that all things happen for good. Praise the name of the living God. So when we do not succeed, or we do not get to the plans that we may have wanted, we should be contented to understand that it is in the will of God if He never wanted maybe whatever we wanted it to be. Praise the name of the living God. We find peace, though we know that whatever we had expected is not what maybe we wanted to achieve. This only can happen to a man or a woman who have put this into understanding that man plans, but it is God who establishes. And that is what we have read in the book of Psalm, Proverbs chapter number 16, verse number 1, that man has a duty to plan, but for the results, it is God who establishes them. Praise the name of the living God. That's James, in the book of James chapter number 4, verse number 13. The Bible says that we should not boast of what we want to do, lest we may not accomplish, because life belongs to God. Praise the name of the living God. Today nimekuja nikwambia kwamba mipango na mikakati yako itaweza kufaulu. Lakini jinsi ambayo naongea, ninataka nikaanzie mahali kukueleza ya kwamba mwanadamu huwa hafaulu kwa sababu ya kupanga. Praise the name of the living God. Mwanadamu hafaulu kwa sababu ya vile vitu alivyo navyo karibu na yeye. Mwanadamu huwa hafaulu kwa sababu ya kuwa kwamba pengine ako na hekima iliyo juu. Lakini nimekuja nikuelezea ya kwamba mwanadamu hufaulu wakati amehusisha mipango yake na Mungu. Na ndiposa Yakobo anasema ya kwamba do not boast. The word is Kiswahili ambayo pengine nitatumia ni kwamba usiwe na kiburi mahali utakuwa kesho, kwa sababu kesho sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue ya kwamba Mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So today as we continue, I would like you to understand this, that if we have to succeed, there are things that we must understand, that man does not succeed because he had a plan. The book of Proverbs chapter 3, verse number 5, the Bible says that we ought not to lean on our own understanding, but we should put our trust in God and acknowledge Him in all our ways. Then Himself will direct our path. Praise the name of the living God. And I love it when I read it through the NLT, because it says, that is verse number 6, seek His will in all you do, and He will show you which path to take. Praise the name of the living God. Mwanadamu, wewe Mkristo, hautafaulu kwa sababu ya kupanga, lakini kuna njia ambayo inayofanya mipango ya mwanadamu ikakamilike. Bwana Yesu asifiwe. Na sijasahau, nimekuja kukwambia kwamba utafaulu, lakini ni lazima nikuelekeze kwa kukukumbusha ya kwamba you do not succeed because you planned. Praise the name of the living God. Sometimes and mostly, much of the times, people think that success is an achievement through good planning and having a good team. Ukiuliza watu watakwambia kwamba nimeweza kufaulu kwa sababu nilipanga vizuri. Nilikaa na watu ambao wanaufahamu na wako na mambo ambayo wanajua. Nilikaa na timu ambayo huwa inanizunguka ni timu ya watu ambao wanaitwa thinkers. Lakini today I've come to say that it is good to plan and even plan well. But we must understand that plans may fail if we do not have the right attitude. That is, we must involve God in everything that we do. Plans can only succeed if we involve God in everything that we do. Praise the name of the living God. There is a popular saying that goes that if you are not planning, you are planning to fail. But I also would like to add this, that it is good to plan, but if you plan without God, you are planning to fail miserably. Praise the name of the living God. Kupanga ni vizuri. Kwa hiyo sijakuja nikanushe kupanga. Na ndiyo sababu nimekuja nikueleze ya kwamba siku ya leo mipango ulio nayo inaweza kufaulu, na ile mipango ulio nayo itafaulu. Lakini ikiwa utapanga bila kumhusisha Mungu, utakuwa unafanya kazi nzuri ambayo itakayoweza kuanguka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa mipango. Plans succeed when we have God fully involved, not money, nor other factors that which are considered. Mipango huwa haifaulu kwa sababu mwanadamu ako na fedha ambayo pengine iliyo karibu na yeye. Mwanadamu huwa hafaulu kwa sababu ya mambo ambayo yanayomzunguka. All the factors that people will come. I love it when motivational speakers will rise and they will teach you about planning. They will give you a very good, maybe a list of what to do. But any motivational speaker that will ever rise and teach about planning and leave the part of God, he is teaching you on how to fail. Praise the name of the living God. So we must understand that plans succeed when we have fully involved God, not money or other factors that which we may consider. And from the scriptures where we have read, that is Proverbs chapter number 16, verse number 1 to 3. The Bible is very clear that we can make plans, but it is the Lord who have or who gives the right answer. The right answer. Praise the name of the living God. And what does this mean? Is it saying that it is wrong to make plans, or is it wrong to have plans? No. The answer is that it is good to have plans, but it is good, and also it is good to be a planner, because even God himself does not just work, but God is a planner. Praise the name of the living God. And we understand this from the scriptures. If you read chapter 29 of Jeremiah, verse number 11, you are going to understand that God says, I have a plan. Praise the name of the living God. How God created this world shows us surely he had a plan. Na ndiposa hakuanzia na mwanadamu, alianzia na kuseparate nuru na giza.
Bwana Yesu asifiwe. Kisha akaanza kuseparate maji na nchi kavu. Pale ndipo akaweza kuweka miti na matunda na nini, zilifuatana hivyo, lakini hakuanzia na zile ambazo zinaweza kuishi kwa nchi kavu ati wakati ambapo hakukuwa na nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. That your plan, you have to involve God. That's what I'm saying. That is why, and I've said that in the book of Jeremiah, it shows that God is a plan, and that God has a plan for every one of us, and that is which is good, and the plan has a hope and a future in it. Then, in doing God's will, there must be a partnership between our effort and God's control. Praise the name of the living God. Ili mipango yako iweze kufaulu, ili mambo ambayo unawazimia yaweze kufaulu, ni lazima uwe na ushirikiano na Mungu kwa lolote lile ambalo unalolitenda. Mwanadamu kufanya bila Mungu, yeye anajielekeza katika njia ya kuanguka ama ya kutofaulu. Bwana Yesu asifiwe. So you have to have a partnership with God. And God wants us to use our mind to seek the advice of others and plan. But nevertheless, the results are up to him. Mungu anatamani sana tusikilize watu kule nje na watupatie maneno. Mungu anatamani sana tuyasome vitabu ambavyo vimeandikwa. Mungu anatamani tusikilize runinga na tuone wale ambao pengine wanaongea pale. Lakini hata watakapokuwa wakitufundisha, tuelewe ya kwamba mafundisho na maneno mengine tutakayoyasikiliza hayataleta majibu. Jibu la mwisho liko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nafurahia mwimbaji mmoja aliyeimba akasema kwamba kiugo gĩakwa kĩa mwisho kĩna Ngai. Praise the name of the living God. So in your plans, I would like you to understand this, that you are going to succeed. You are going to succeed. Praise the name of the living God. But it is not without God. You have to seek God. Planning helps us act according to the way of God as we live for Him. But we must ask guidance in all of our plans and then act on our plans as we trust in Him. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni lazima tuhusishe Mungu ikiwa tunatamani kufaulu. Na sasa mwandishi hapa katika kitabu hiki cha Mithali akasema ya kwamba mipango na maono ya moyo huwa ya kwamba ni kwa mwanadamu, lakini jibu lililo sahihi huwa linatokana na Mungu. Na njia ya mwanadamu kwa lolote ambalo analolifanya huwa ya kwamba anaona kile ambacho anakifanya ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote ambacho huwa mwanadamu anaona kikiwa ni dosari, lakini Bwana ndiye huweza kuangalia moyo wa mwanadamu na anaziona nia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuja kusema nini? Tuko katika mwezi wa 5 mwaka wa 2020. Tulianzia mwaka, wengine tukapanga, wengine tukaweza kuweka mipangilio, lakini wakati ukafika mwezi wa 4 mambo yakasimama. Wale waliokuwa na kazi wakaona kweli kazi zimeenda chini. Wale waliokuwa na biashara wakaona biashara zimeenda chini. Kila mtu akaingiwa na hali ya wasiwasi. Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba mipango yako itafaulu ikiwa utafanya vile neno la Bwana limesema katika mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba peana kazi zako zote kwa Mungu, weka mipango yote kwa Mungu na ulitumaini na umtumainie, na kisha Bwana Yesu asifiwe, mipango yako itafaulu. Kwa hiyo hata kama naweza malizia pale, nimekwisha kukuletea ni kwa nini najua ya kwamba mpango wako unaweza faulu. Ni kwa nini yale mambo ulikuwa umetamani ya 2020 yatakufikia. Pengine nimeongea na watu wengi sana huko sokoni na hata kwa mji na wale ambao wananitembelea kanisani. Lakini kila mtu ako na kijisababu ya kuona ni kwa nini mambo hayatawezekana. Lakini yale ambayo hawezekani kwa mwanadamu tunajua yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Na kwa hiyo anasema ya kwamba peaneni mawazo yenu kwake na msiweke njia zake wazi, zenu wazi kwake, na kisha yeye ataweza kuzistawisha. Praise the name of the living God. I have come to say you had put your trust in the You will have it in Jesus' name. Because man does not succeed because of the environment. Man succeeds because God wants man to succeed. Hallelujah. It was funny for someone like Isaac. Biblia inasema kwamba kulikuwa na kiangazi. The environment ama the geographical, the climate was not allowing. Praise the name of the living God. Nobody was planning to plant. But in the will of God or in the mind of God, God had already planned that Isaac would have to succeed. And you know what he did? In the midst of the drought, God spoke to Isaac. And because Isaac was a God-fearing man, he had been taught by the father Abraham. He was a God-fearing man, so he used to listen from God. And God told him, you know, man, you even in this time when there is no rain, praise the name of the living God, you have to plant. And naturally, a natural man will look at the environment or the climate and decide whether they are going to plant. Praise the name of the living God. But Isaac was told by God, you know what? You have to plant. And the Bible says that man planted in the midst of the drought, and he harvested till to a time he became a threat. Praise the name of the living God. It doesn't matter that which you look at and you see a silver, it is not going to give you the desired result. As long as you committed your life and your plans in the hands of God, you are going to see God in everything that you had planned for this year. Praise the name of the living God. Kwa hiyo nimekuja kukuambia hivi, usirudi kukatakata yale ambayo ulikuwa umetamani mwaka huu, yataafikia kwa sababu kuna Mungu na yeye ndiye aliye na njia ya kukufanya ya kwamba ukafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hautafaulu kwa sababu ulikuwa na pesa. Hautafaulu kwa sababu ulikuwa na pengine na mali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utafaulu kwa sababu mpango wako uko kwa Mungu. Mtu mmoja alisema ya kwamba if you want to see God's heart in everything that you are doing, praise the name of the living God. Hallelujah. Then place everything that you do in the hands of God. Ikiwa unataka kuona mkono wa Bwana kwa kila chochote ambacho unachokifanya, basi weka chochote ulicho nacho mikononi mwa Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Do not commit your plans into the environment. Do not commit your plans into the systems. Praise the name of the living God. Watu wengine saa hii wanasema serikali sijui haishughuliki. You do not need the government to succeed. Praise the name of the living God. In fact, the government needs you if it has to succeed. Because you are the one that can pray for the government. Pray. The government cannot commit you to God, but you can commit the government to God. Praise the name of the living God. Hallelujah. The state of the economy of the government or the nation should not distract your plan. But I'm here to say, if you committed your plans to God, they are going to succeed. Hallelujah. Hallelujah. Wanabiashara kuna wengine wameanza kufuga kwa sababu wanaona kweli mambo yamekuwa ni mazito, lakini nataka nikutangazie, yako iweke mikononi mwa Bwana na utaona mkono wa Bwana katika hiyo biashara, hata wakati ambako watu wanaona mkono wa korona. Hallelujah. Wa kanisa, watu wataendelea kuokoka, lakini sio kukufa. I speak life in the name of Jesus Christ because I commit everything that I am and what I do in the hands of God. Praise the name of the living God. Ni kwa nini uone kana kwamba unaisha? Haufai kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo huyu mtu wa Mungu Isaka, hata kama kulikuwa kunaonekana hakuna tumaini, yeye alimtumainia Mungu, alisikiliza sauti ya Mungu. Mwaka huu unasikiliza sauti gani? Ni nani ambaye anayekunong'onezea? Wanapokuwa wakiongea, wewe unakubaliana nao? Bwana Yesu asifiwe. Wamekwambia pesa ziko na upungufu, lakini nakwambia hata kama kuna upungufu, mipango yako ipeane kwa Mungu. Your plans will be established. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible or the word of God gives us the leeway. You know, Joshua After he had taken the mantle from Moses, after Moses died, Joshua was called by God and he was given instruction in the book of Joshua chapter number 1. If you read downwards, the whole chapter of, the whole chapter 1, you will see a conversation between God and Joshua. But I love this, that one of the instructions that God gave to Joshua was that the word or the law of God should not come out of your mouth. Meditate about it day and night. Then everything that you do, you will succeed. Praise the name of the living God. Who are you listening? Which law are you following? Praise the name of the living God. Unatumia sheria gani? Hallelujah. Unatumia sheria gani? Mpango wako utahakikika, utafaulu ikiwa kwamba unaitumia sheria ya kiungu. Praise the name of the living God. Following God's command. Kuyafuata maagizo ambayo yametokana na Mungu. Praise the name of the living God. Yakobo akaandika akasema, nanyi Wakristo msio wasikilizaji wa neno tu, lakini muwe watendaji. Praise the name of the living God. Hallelujah. If you have partnership with God in your plans, they will succeed because God will direct your path. Psalms 119, verse number 105. The Bible is clear that it is the word of God that which lights our path. It is the lamp to our feet. Praise the name of the living God. So whenever we are going, we are not going alone. Praise the name of the living God. That which you desire, I have come to say, commit it to God. If ulikuwa umeangalia na ukaona kwamba haitawezekana kwa sababu ya mambo jinsi yalivyo, nimekuja kusema kwamba yarudishe tena kwa Mungu, yatafaulu. Praise the name of the living God. Hallelujah. As I finish, there is this contrast between two men in the Bible. And the first man, I'm not going to read because of time. Praise the name of the living God. His name is Nehemiah. Nehemiah was a man, and even today, if you want to learn about strategy, read the word of God. Pray, read the Bible from the book of Nehemiah. This man was a man who was good in planning, but I love his characteristic. I love his attitude. He knew that I cannot win because I've been provided by the king. I have to involve God. So before I go to the king, I go to God. Praise the name of the living God. Before I start rebuilding and giving instruction, I have to ask God. Hallelujah. And Nehemiah succeeded. I want to tell you this. Before you do anything, before you give up, because there are people who are giving up, don't give up. Commit your ways to God and your plans are going to succeed. Hallelujah. If I were to where you are, I would have said it once again that you talk to your neighbor and tell them that they are going to succeed. But wherever you are, this is the voice from God that commit your work. Yani peana tu. Praise the name of the living God. Hallelujah. But huwa anachekelea mtu aliye katika kitabu cha Luka 12 mlango mstari wa 13 kuelekea hadi 21. Biblia inasema kwamba kulikuwa na hii ni huu ni mfano ulipeanwa na Kristo. Kulikuwa na mtu ambaye aliyekuwa tajiri, mkulima, na Biblia inasema kwamba alipoenda kulima shambani, haleluya, akaona ya kwamba mazao yamekuwa mengi, na akaona hii ni jitihada na ni bidii yangu, hii ni kazi nimefanya. Uria andu meihuragia tiga ni karoni kau ndiroete haria ndiroete niĩ hau ndingĩrahatũkire. Akaanza kuona vile amesucceed. Hallelujah. Usiku akapanga na akaona vile atapanua yanaitwa nini, magara zake. Lakini Biblia inasema kwamba wakati alipokuwa akikusudia vile atafanya siku ya mama bere hapo mbeleni, usiku Bwana akamrejea akamwambia, wewe mjinga wewe, nataka moyo wangu, nataka roho yangu. Kwa sababu mwanadamu hafaulu kwa sababu ya yale mambo yaliyomzunguka. He never succeeded because he had a vast land. He never succeeded because he had a what? He had many, many what? Many servants. But he had succeeded because God had wanted. So he felt he had a heart of ungratitude. Hakuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. He saw it that ya kwamba ni yeye amefanya. Sasa mpaka hapo umefika.
Why do you think you are successful if you are terming yourself successful? Why do you think that you succeed if you believe that you succeed this year? Hata kama kuko na corona, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama shule hazifunguliwi, hata kama hakuendi China na Dubai na kule kwingine, ni nini kinakufanya usikie kwamba utafaulu? I have come to say you will succeed if you commit your works to God. Do not look to the right or to the left, but live in the law of God. Praise the name of the living God. Listen from him every day. Abraham, as I conclude, he was a listener of God. Even when the impossibilities were very inevitable, God, he listened to God and he succeeded. Today, you are going to succeed if you will commit your works, your plans, your minds to God. Praise the name of the living God. Wherever you are, I would like us to pray, and the Lord will bless you. Father, in the mighty name of Jesus Christ, you are our Father, you are our God. You gave us your spirit. That is what the Bible tells us in the book of 1 Corinthians, chapter number 2 and verse number 15 and 16, that we have your spirit, that we can understand your mind, O God. We thank you. That is why we cannot be judged by any other, but we can judge all things. And tonight we come to stand before your presence with a lot of humility, saying thank you because you have given us the shortcut. The Bible tells us in the book of Matthew chapter number 6 and verse number 33, seek ye the kingdom of God first and the rest will be added into our lives. We come to listen from you. We come to have your counsel. That God Almighty, you have counseled us in such a beautiful way, a way that, my Father, to the worldly, it may look foolishness because they cannot understand the things that which are spiritual, oh God. But we know we are going to succeed because you have reminded us that we do not need to trust what is around us, the economy, the government, those that are closer to us. But we must remember you are a friend who have stuck closer than our brothers. We thank you and we honor you. We commit all our ways unto you. Mambo ambayo tuliyokuwa tumepanga kama kanisa, mfalme wa falme, tunakiri ya kwamba yatafanyika. Mambo tuliyokuwa tumepanga kama jamii, mfalme wa falme, tunakiri ya kwamba yatafanyika. Tunafaulu kwa sababu wewe Mungu uko pamoja nasi. Neno lako linatuahidi ya kwamba if you be on our side, who can be against us, O God? So we commit the plans and the ideas and the desires that we have in your hands, O God. And we thank you so much because they are being accomplished. For this we pray, shortly believing and trusting in Jesus' holy name. Amen. The Lord bless you. The Lord do you good. In Jesus' name. Amen and amen.